Mtazamaji wa TUSTV, nipo na captain wa timu hii ya Rangers Sports Center kutoka pande hizi hapa za Buza maeneo ya TANESCO. Atajitambulisha majina yake, lakini pia ataelezea kwa ufupi kuhusiana na mchezo wa leo na ushindi walioupata. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Eric Jackson Weja, ni kapteni wa Rangers Sports Center. Mimi kama mimi namshukuru Mungu kwa sababu tumecheza salama, tumeanza mechi salama, tumemaliza salama. Vile vile napenda kumshukuru Mungu kwa matokeo aliyotupatia. Tumeibuka na ushindi. Ni hivyo.
Labda ushindi mmeupata, lakini pia wenzenu nao walikuwa wanacheza. Ni sehemu gani mlipowawini labda ulipoona wewe kama captain?
Ni kulingana na maelekezo tuliyopewa na mwalimu. Tulipewa maelekezo na mwalimu, tuliambiwa tuwe tuna pace, tunashuka chini wote, tuna pace, tunashuka chini wote, na tulifuata maelekezo ndio tukaibuka na ushindi.
Kwa maana mchezo wa leo ni kiporo mlichokuwa mmekibakiza kipindi michuano ilivyokuwa ikichezwa hapa. Na tayari mmesha songa mbele, kuna michezo mingine inayofuata huko mbele. Unaeleza nini mashabiki wa Rangers Sports Center?
Kubwa nawaahidi tutacheza vizuri mechi zinazofuata, tutajipanga, tutacheza vizuri na tutasonga hatua zinazofuata mbele.
Lakini una uhakika kwamba unaweza ukanyanyua?
Sahihi kabisa.
Unalichukua kabisa.
Hakika. Uhakika.
Kwa hiyo mashabiki wa Rangers Sports Center waamini kwamba ile ndoo ya under 17 inakuja maeneo ya TANESCO Buza.
Sahihi kabisa, uhakika.
Asante.
Asante.
Kuwa miongoni mwa wale washindi ukiwa unatumia Vodacom, Yas, Airtel na Halotel, basi kumbuka kwamba pesa hiyo ni ya kwako kutoka pale kwa Mshua, kutoka pale kwa Mshua.
Hapana.
Kuna sintofahamu pale katika benchi lile la ufundi,
Eh? Hilo ni dogo dogo hilo.
sintofahamu pale. Nimeona mwamuzi Jafet amechomoa kadi nyekundu,
Ipo chini hapo kwenye benchi hapo kwa chini kabisa hapo. Benchi nyuma ya benchi chini hapo.
naona kusukumana sukumana pale katika benchi la JKT Tanzania.
Nyuma hapo kwenye nini kitambao chini eh. Ipo na kiroba.
Chomoa kadi nyekundu zote mbili azichomoa, amebakisha kadi moja mkononi, kadi ya njano. Kikosi la JKT Tanzania. Mechi na ubabe mwingi sana hii. Kuna undama mwingi sana kuanzia nje ya uwanja. Na amelipwa kadi nyekundu. Moja ya kiongozi kutoka katika haya. Kabumbu imekwisha kuendelea dakika 29 ya mchezo. Anacheza mpira moja mzuri kweli kweli, anajaribu kucontrol mpira, cheza Ramadhani Kichuya katikati ya dimba na dunda dunda na mpira ule. Anaweka mpira ndani katika lango la timu ya Simba. Anakwenda kule kufinya finya mpira ule. Bado ipo katika box, atafanya nini pale JKT Tanzania? Mambo yamekuwa mengi zaidi. Anaondosha mpira katika tawi la Chipakura hii, gonga gonga mpira ule. Unakuwa una madhara yoyote katika lango lile la timu ya Simba. Na ameweka mpira hapo piga kuelekeza katika lango lile la JKT Tanzania, anakwenda kuupiga mpira Musa Pilipili Kamara. Timu zote leo zinapangwa kuanzia chini mashambulizi yao. Ukiangalia namna ambavyo wanapiga mipira yao ya goal kick ile
Itakuwaje kwa soka ambalo wanacheza hii?
itakuwa hatari. Kwenda mpira nje.
Kabisa.
Mwamuzi anasema ni mpira wa adhabu, piga kuelekeza katika lango lile la JKT Tanzania, lakini anambia nenda karushe. Valentino amekwisha kurusha kutoka upande wa magharibi ya uwanja. Anacheza mpira ule kwenye defense ya Kibu Dennis Prosper, anakwenda kule cheza cheza na mpira ule. Anafyatuliwa miguu, mwamuzi anacheza cheza kandanda kijana. Cheza mpira kutoka upande wa magharibi ya uwanja, chukua mpira sasa Salama Hamisi. Jezi yake nambari 29, lakini anaambiwa mpira umepita na nje. Na mchezo mara hii kuelekeza katika lango lile la JKT Tanzania. Bado kabumbu haijapendeza kiasi hicho. Wakati huu mimi nakupa taarifa njema kutoka pale C College.
Namna gani ambavyo wanatoa kozi zile za muda uokoaji wa kiki pamoja na graphics na video production. Tupo maeneo ya Kiluvya madukani, njia panda ya Sumaye. Hoteli zipo za kutosha sana, unaweza ukatupata kwa bei ya 0773390404 ama 0760390404. Ni rahisi sana namna gani ambavyo unaweza ukafika pale C College na mambo yako yakawa bora zaidi na zaidi, na ikawa ni miongoni mwa watu ambao wanafaidika kutoka pale C College. Inakuwa ni goal kick, shuti lake lile halijatulia. Kulikuwa na maamuzi mengine.
Ni kazi nzuri ya golikipa kupenda kujiita Zuma, umeona ameweza kutoa mpira ule wa Kibu Denis. Ilikuwa ni nafasi.
Rusha mpira sasa, anakwenda kule Abdurazak Hamza, chukua mrejesho Mutale Mbuga, gonga mpira katikati, Fabrice Luamba Ngoma, mfungaji wa bao pekee mpaka hivi sasa, anakwenda kule kuupiga mpira mmoja mzuri kweli kweli ule, elekeza katika lango lile la JKT Tanzania, na dakika kutoka katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam zinatamatika hivyo. JKT Tanzania ambao ndio wenyeji wa mchezo wa siku ya hii leo wakiwa nyuma bao 1-0, bao pekee la Fabrice Luamba Ngoma. Emmanuel Mayombo, zilikuwa dakika 45 za aina gani?
Ni dakika 45 zenye ushindani mkubwa. Pengine kama safu za ushambuliaji zingekuwa makini, kungekuwa na mabao zaidi ya hili bao ambalo tumeshuhudia leo hii, na wakati huu dakika 45 hizi za kwanza, kwa sababu upande wa JKT Tanzania kuna nafasi mbili walizitengeneza hawakuzitumia. Simba vile vile wametengeneza nafasi tatu na moja hii hapa wameweza kuitumia. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana.